Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadun ibn Abdillah. Kama kawaida yetu leo katika kipindi chetu cha Ijue Jamii ya Kiislamu, tumebahatikiwa kukutana na wataalamu, wasomi na wanazuoni wahitimu wa Chuo Kikuu cha Al-Azhar Sharifi nchini Masri. Tuko na ndugu yangu Shekhe Abdul Ibn Ngauga, Abdul Ngauga, Abdul Kasim Ngauga. Huyu ni mtaalamu wa sayansi ya jamii na maendeleo ya jamii na huduma za jamii ya Kiislamu. Lakini pia kulia kwangu yupo Salim Mwahuta. Huyu ni mtaalamu wa masomo ya usulu dini katika Chuo Kikuu cha Al-Azhari Ash-Sharifi. Lakini pia mpaka sasa tunavyozungumza ndiyo shekhe wa wilaya ya Iringa, Iringa mjini. Kwa hiyo hawa ni wasomi wetu ambao ni fahari kwetu kama wana Azhari, ni fahari kwetu kama wahitimu wa Chuo Kikuu cha Al-Azhari, lakini pia ni fahari kwetu kupitia jamii yetu ya Kiislamu nchini Tanzania. Kwa haraka haraka, mheshimiwa ndugu yangu Dakta, mimi napenda kukuita Dakta Abdul Kasim Ngauga, kama mwanasayansi ya jamii, ukizingatia kwamba tupo katika musimu miongoni mwa musimu za kutukuzwa au kufurahika Waislamu kwa kupitia mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunanufaika nini kijamii kupitia hafla tunazozifanya kwa ajili ya kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Faltafadhal.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ndugu mwendeshi wa kipindi, nashukuru kwa swali zuri. Ama kwa hakika kama jamii ya Kiislamu, kama ilivyo jamii zingine duniani, kila jamii wana kile wanachojivunia, na sisi tumejifunza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba jamii ya Kiislamu haikuja kwa bahati mbaya, haikuibuka kama vile vitu vingine vinavyoibuka.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ni kitu ambacho kilianzishwa kwa kufuata sayansi zote za uanzishaji wa jamii ya Kiislamu.
Naam. Ndiyo.
Na ukiangalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu anapewa utume, project yake kubwa ilikuwa ni kuiendeleza jamii, kuianzisha jamii ya Kiislamu, lakini pia na kuifanya jamii ambayo ina maendeleo zaidi.
Alayhi salatu wassalam. Naam. Sahihi.
Na alianza kuwafundisha watu akida ya Uislamu, akida sahihi, lengo na makusudio wawe na nyoyo za kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala hata katika maisha yao ya kila siku.
Naam. Naam. Naam.
Lakini baadaye aliweza kujenga misingi mingine kama misingi ya sheria, baadaye akahimiza mahusiano ya kijamii.
Naam. Naam. Ndiyo.
Kwa hivyo sisi kama Waislamu, kipindi kama hiki tunapokuwa tunakusanyika katika mikusanyiko ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafanya mambo mengi, lakini miongoni mwayo muhimu kwanza kumuenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo alikuwa ameanzisha na akayaacha yameshasimama, kama vile Mtume alianzisha misingi imara ya maendeleo ya jamii.
Naam. Ndiyo. Alayhi salatu wassalam. Naam. Naam. Sahihi.
Alianzisha vitengo mbalimbali vya huduma ya jamii, alianzisha vitengo vya wazee, alianzisha vitengo vya kina mama, vitengo vya watoto na hata ustawi wa vijana, katika vitu ambavyo alivipa kipaumbele sana.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo sisi tukikutana katika mikusanyiko yetu, miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya ni kumwenzi Mtume, kukumbushana jukumu letu kama Waislamu, namna gani tutaendeleza jamii zetu za Kiislamu.
Naam. Naam. Asante sana bwana ndugu Abdul Qasim Ngauga, mwanasayansi ya jamii ya Kiislamu, akhisaul ijtimai alislami. Na kiukweli tumefaidika. Kwa maana nyingine tunaweza ni kusema kwamba hafla hizi zinaturejesha katika ile misingi aliyoasisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi tangu mwanzo tu alipoanza kutumwa, alianza kutengeneza na kuasisi jamii ya Kiislamu. Na pamekuwa kuna dosari, Sheikh Mwahuta, pamekuwa kuna dosari nyingi sana ambazo zinatokea. Dosari hizi yawezekana zikawa zinahusikana na wale ambao wanaosimamia hizi minasabati za maulidi. Wanasimamia minasabati ya maulidi, tumekuwa tukiona baadhi ya watu wanachukulia kwamba ni sehemu kama vile mfano wa disco, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanapinga. Wewe kama mtaalamu wa usulu dini,
Mimi niko vituoni.
Niko kituoni.
Mwana Azhari katika kitivo cha usulu dini, unalizungumziaje swala hili?
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu mwandishi na msimamizi wa kipindi, katika maulidi zetu ambazo tunazishuhudia lakini pia tunahudhuria katika maulidi hizo, kwanza lengo la maulidi ni zuri, wakusanya Waislamu pamoja, lakini pia Waislamu hawa waweze kujifunza maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu
Mm. Mm. Mm.
Sallallahu alayhi wasallam.
alaihi wasallam, kwani mikusanyiko mingine inawezekana katika mikusanyiko ya swala ya Ijumaa sio wote wanaohudhuria, lakini ikifika mikusanyiko ya maulidi, hata yule ambaye hafiki Ijumaa msikitini,
Naam. Naam.
Mimi nimechomekea, lakini tunaye Abdallah hapa pengine anaweza kwenda kusimamia.
basi anaweza akahudhuria kwenye mkusanyiko wa maulidi. Kwa hiyo katika mkusanyiko ule tunachukua nafasi kwa ajili ya kuwafundisha, kuwaelekeza na kuwapa mawaidha, lakini pia zaidi wajue Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi vipi, Mtume alijipamba kwa tabia zipi.
Naam. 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 Alayhi salatu wassalam.
Sawa, haina shida.
Kwa hiyo haya ndio tunasema ni katika malengo makubwa, pamoja na kumswalia na kumtakia
Naam.
Alete msikitini, alete
rehma Bwana Mtume Muhammad
Muhammad
kwa sababu
sallallahu alaihi
sallallahu alayhi wasallam.
tutatoka hapa.
wasallam. Kwa hiyo kumekuwa kuna baadhi ya dosari ambazo zinafanyika katika maulidi zetu, na
Aje msikitini.
Ndiyo.
tungewasihi wasimamizi wa maulidi, hata baadhi ya walimu katika madarisi za aina mbalimbali, yani katika
Naam. Naam.
Sawa.
uimbaji wa kaswida, uchezaji tuseme, hasa sehemu hiyo imekuwa wanacheza kama vile disco.
Naam.
Sasa na hii inapelekea hata wale wengine ambao muridhuna, wale wenye kupinga, wanachukulia pointi
Wenye kupinga.
Sawa sawa.
kwamba hii haifai, kwa mujibu wa hili linalofanyika haifai kabisa hii. Kwa hiyo tungewaomba wabadilishe taratibu zao, iwe kama
Sawa.
Naam.
maulidi za zamani. Sisi tumefika kidogo, tumeishi miaka mingi kidogo.
Naam.
Maulidi za zamani ilikuwa zinaposoma zikipigwa kasida watu wananesa tu taratibu, yani sio kama ile ya kucheza kama inavyocheza disco kama vile ambavyo inafanyika leo.
Naam.
Kwa hiyo tungewasihi wale wasimamizi wa madarisi za aina mbalimbali, lakini pia hata walimu waweze kulisimamia hili.
Sahihi kabisa. Naam. Naam. Ni Shekhe Salim Mahuta, shekhe wa wilaya ya Iringa ambaye ni mhitimu na mtaalamu wa masuala ya usulu dini. Bila shaka mambo ya falsafa, falsafatul aqidatul islamia hapo imelala. Si jambo la kupapasa. Hawa ndio wataalamu wetu ambao leo tumekutana hapa. Kwa kweli ni jambo ambalo linatia morali, linatia faraja na kuonyesha kwamba namna gani tulivyojipanga na kujiimarisha. Kama mlivyomsikia, kuna sehemu ambazo kidogo zimekuwa zinatia dosari, na amewaomba viongozi wawe makini walirekebishe swala hilo ili lisiweze kutoa mianya, kwa sababu kuna wengine wanapinga maulidi lakini sio kupinga mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali wanakuwa wanapinga kile ambacho kinachofanyika pale. Kama hivyo unakutana na vijana kwamba wanaruka wanageuza kwamba ni sehemu ya kama disco. Kama disco vumbi wanakatika. Unakuta kwenye kiamu, sehemu ambayo tunafundishwa kwa adabu za Kiislamu na thakafa ya Kiislamu kwamba ni sehemu inatokea tuombe dua, kwamba ukiomba dua katika kiamu dua yako haiwezi ikarejeshwa, lakini unakuta hapo ndo sehemu sasa vijana wetu na watu wanageuza sasa kama vile nini, kama vile disco. Lakini pia kuna swala ambalo linachukuliwa la kupiga kaswida kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba hata ile ladha yenyewe ya kumzungumzia Bwana Mtume Muhammad, kuzungumzia maisha ya Bwana Mtume Muhammad, inakuwa inapewa muda mchache sana, na wale pia watakaopewa muda na wenyewe hutaka kuongea kidogo tu, kana kwamba maulidi nzima imetawaliwa na kasida peke yake. Kumbe kuna mambo mengi ambayo inatakiwa tujifunze katika maulidi zetu. Shekhe Qasim, Shekhe.